Kuhimiza familia kuwapeleka watoto wote wanaostahili kupata chanjo katika vituo vyote vya afya vya serikali na watu binafsi ili wapate hizo chanjo. Ndugu wanahabari, imethibitika chanjo ni mkakati mwafaka katika kutokomeza magonjwa na kupunguza vifo vya watoto, hivyo kupunguza gharama kubwa ambazo familia zetu na taifa kwa ujumla ingetumia katika kutibu maradhi hayo ambayo yanaweza kuzuilika. Chanjo zinazotolewa na taratibu za mpango wa taifa wa chanjo umejikita katika kinga ya magonjwa kifua kikuu, ulemavu wa ghafla, polio, dondakoo, kifaduro, surua, rubela, pepopunda, homa ya ini, homa ya uti wa mgongo, kichomi, kuhara kukali, saratani ya milango ya kizazi na uviko 19. Kitaaluma imethibitika chanjo huzuia takriban ya vifo milioni 2 hadi milioni 3 kila mwaka. Kutokana na maradhi yanayozuilika kwa chanjo duniani, wengi tumeshuhudia wodi nyingi katika hospitali zetu zilitengwa na zilijaa watoto waliougua surua, ugonjwa wa pepopunda. Aidha, watoto wengi walibakia na upofu, ulemavu wa kutosikia na utahira au akili za mtindio wa ubongo kutokana na athari ya ugonjwa wa polio na surua. Aidha, husababisha upungufu wa kinga mwilini na kuwaweka watoto katika uhalisi wa kuugua magonjwa mengi ya watoto ikiwemo nimonia, utapiamlo na kusababisha wengi wao kupoteza maisha. Hapa nchini mafanikio ya chanjo ni dhahiri. Kwa mfano, tumeshuhudia hodi za wagonjwa wa surua zimefungwa katika hospitali zetu miaka ya nyuma. Iwapo mwaka jana jumla ya Julai 2022 tulipata mlipuko wa ugonjwa huu, na hadi sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mlipuko huo umepungua kwa kiasi kikubwa. Tumefanikiwa kutokomeza ugonjwa wa ndui na kudhibiti magonjwa ya donda koo, kifadulo, polio na pepopunda. Mafanikio hayo makubwa yametokana na juhudi ya serikali katika kuwakinga wananchi wake dhidi ya magonjwa yanayoweza kuzuilika. Kuzingatia umuhimu wa chanjo, vifo na maradhi, ukweli kuwa chanjo hii uwekezaji wake kwa ujumla taifa hili bila malipo katika vituo vinavyotoa huduma za chanjo na serikali, watu binafsi. Ndugu wanahabari, napenda kufikishia umma wa Tanzania serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kushirikiana na shirika letu pendwa la Gavi na wadau wengine wa maendeleo tumefanikiwa kuhakikisha upatikanaji wa chanjo katika halmashauri zote na vituo vyote vya kutolea huduma za serikali na watu binafsi, mama na mtoto. Chanjo hizo ni ghali kama wananchi angetakiwa kununua mwenyewe ni kiasi cha shilingi 3,000 na dozi ni takriban shilingi 20,000 au zaidi ya hapo. Kwa mwananchi wa kawaida fedha hizi ni ghali sana. Hivyo serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imedhamiria kuhakikisha huduma ya chanjo zinazosogezwa katika karibu na wananchi kwa kununua majokofu ya kutosha, na baadhi ya hayo yametumia mionzi ya kufungwa na vituo vya umeme, na mkakati huu ni endelevu. Ndugu wanahabari, bado tunayo changamoto ya mabinti wa miaka 14 ambao hawajapata au hawajakamilisha ratiba ya chanjo na kuzuia saratani mlango wa kizazi. Mabinti ambao hawajapata au kukamilisha chanjo huwa wako kwenye hatari ya kupata maambukizi ya magonjwa ya kuhatarisha afya zao, hawajapata saratani ya mlango wa kizazi. Vile vile kutokana na janga la uviko lililotokea mwaka 2019, tumekuwa na watoto wengi ambao ni zero dose, yaani hawajapata kabisa hata chanjo moja, na kupelekea nchi yetu kuwa na mlipuko mkubwa wa surua. Hivyo tunawahamasisha walengwa, wazazi, walezi wa familia kwenda kuwapeleka walengwa kwenye vituo vya kutolea huduma kupata chanjo kama ilivyokuwa kwenye ratiba.
Ni muhimu kama katika utaratibu wetu wa kawaida kutoa taarifa kwa waandishi wa habari na kuwapa elimu sahihi ambayo mtaweza kwenda kuitoa kwenye jamii, kwa sababu tunajua nyie tunasikilizwa na vyombo vya habari, tutasoma magazeti. Kwa hiyo ni nyie ni wadau wakubwa sana ambao mnatusaidia kutoa elimu. Kwa hiyo tumeona ni muhimu muje hapa ili muweze kupata elimu ambayo ni sahihi, na mtakapoenda kwenye shughuli zenu za kuhabarisha umma ili muweze kutoa taarifa sahihi na takwimu sahihi. Kwa hiyo tumesikia hapa, tumeona takwimu zilivyo, tumepata uelewa kuhusiana na umuhimu wa chanjo na changamoto zilizopo ambazo zinatuzunguka. Kwa hiyo tunaomba sana waandishi wa habari, nyie ndio mkawe wajumbe, mmepata elimu nzuri, mmeona takwimu zilizopo, changamoto na jinsi ambavyo milipuko ya magonjwa yanayotokea kutokana na watoto ambao hawajachanjwa. Tumeona kuna watoto ambao hawapati chanjo kabisa. Tumeona kuna wale wanaopata chanjo lakini hawamalizii zile ratiba zao. Kwa hiyo tunaomba sana waandishi wa habari mkatoe taarifa sahihi ili wananchi waweze kujitokeza kwenda kliniki kwa ajili ya kuwapatia watoto chanjo.
Leo tulikuwa na kikao na waandishi wa habari hapa jijini Dar es Salaam. Lengo ilikuwa ni kuwapa hali halisi ya huduma za chanjo hivi karibuni, kwa sababu toka mwaka jana mwezi wa 7 mpaka mwaka huu mwanzoni mpaka mwezi wa Aprili kulikuwa na mlipuko wa ugonjwa wa surua ambao ulikumba nchi nzima, na hii ilisababishwa na mlipuko wa ugonjwa wa uviko ambao ulikuwa umetukumba nchini kwetu. Baada ya mlipuko huo ni kwamba huduma nyingi za afya zilikuwa zimejikita zaidi kupambana na janga la uviko, ambayo ilipelekea huduma za chanjo za kawaida utoaji wake wa chanjo ukawa uko chini. Na athari kubwa ambayo tumeiona ni kwamba toka janga la uviko 19 lilipoweza kujitokeza hapa nchini, huduma za utoaji wa chanjo za kawaida ziliweza kushuka, na ndizo zilizopelekea mwaka jana kuanzia mwezi Julai kukawa na mlipuko mkubwa wa ugonjwa wa surua. Na tulivyopitia takwimu zetu, takriban ni watu 3923 waliweza kubainika kwamba waliweza kupata ugonjwa wa surua baada ya kupeleka vipimo katika maabara zetu za hapa nchini. Lakini kama nchi tulikuwa tumejipanga, baada ya kuona ugonjwa umeweza kutokea, tulijipanga kuhakikisha tunafanya mkakati wa kuwafikia watoto wote ambao walikuwa hawajapata kabisa chanjo tokea mlipuko ulipojitokeza. Tuliweza kufanya awamu ya kwanza na ya pili, na hata hivi sasa ninavyozungumza ni kwamba kuna kiasi cha kubwa cha watoto tayari wale ambao walikuwa hawajapata chanjo wamekwisha kupata chanjo, na kiwango cha utoaji wa chanjo kimeweza kuongezeka tofauti na hapo awali ambapo kiwango cha chanjo kiliweza kushuka wakati tulikuwa tunakabiliana na mlipuko wa ugonjwa wa uviko.
Tunahamasisha waandishi wa habari kwa maana kwamba wanatakiwa watusaidie, waisaidie serikali yao kufikisha ujumbe kwa wananchi kuhusu magonjwa yanayoweza kuzuilika kwa chanjo. Tuna chanjo 10, lakini chanjo hizo katika 10 zina kinga magonjwa 14 ikiwemo COVID. Kwa hiyo kuna chanjo ya kuzuia kifua kikuu, kuna chanjo ya surua, kupooza, homa ya ini, donda koo, kifaduro, pepo punda, surua, rubela na chanjo za COVID. Na vile vile tuna chanjo ya kuzuia saratani ya mlango wa kizazi kwa wasichana ambayo tunasema HPV. Hizi chanjo zote tunahamasisha wananchi kwamba wajitokeze ili waweze kupata hizi chanjo. Hizo chanjo zinatolewa kwenye vituo vyote vinavyotoa huduma ya afya, zinatolewa bure na hazina madhara yoyote na zimethibitishwa na Shirika la Afya Ulimwenguni kwa maana kwamba hazileti kuweza kuleta madhara yoyote. Na hizi chanjo kwa kweli wananchi zilikuwepo, zipo, na si kwamba ni chanjo mpya, zipo, ni zile watoto wanazopata akienda kliniki. Cha msingi ni kwamba tunapataga tabu kwenye chanjo ya surua rubela ambayo hii inatolewa ya kwanza mtoto akiwa na miezi 9 na ya pili akiwa na miezi 18.
Sasa wakina mama wengi wanajisahau, inapofika mwaka mmoja na nusu anashindwa kukumbuka ili aweze kumpeleka mtoto kwenye kituo cha kutolea huduma, na kinachotokea hapo baadaye ni mtoto kushindwa kukamilisha chanjo na kuwa katika hatari ya kupata ugonjwa wa surua rubela.